Kwanza wakati Mtume amekufa alitoa hutuba kuwarudisha watu kwenye mstari. Imeeleweka uzuri. Hapa anakwenda kutoa hutuba ambayo ina malengo, hadafa asma. Ile hutuba yake ilikuwa na malengo kwamba sasa tuna, nyi wazungu mnasema be forward, twende mbele, huku nyuma tena yameisha yote yaliyotokea hapa nyuma yamekwisha. Muhammadi sawa ndio kashakufa, tusihangaike na hilo, twendeni mbele. Akaenda akazungumza moja katika mazungumzo yake, min jaali likhilafati liquraish, anawashukuru watu wa Madina kwa kujalia khalifa kutoka katika kola Quraish, kwamba Mkuraishi ndio amekuwa nani? Khalifa. Anawashukuru watu wa Madina. Thumma qala, kisha Abubakari hapo akasema, nahanu lumarau, sisi hapa wote ni viongozi. Maneno ya kifalsafa na maneno ya kiutuzima. Nahanu lumarau, sote sisi tuliokuwemo hapa msikitini hapa, sote sisi ni viongozi. Angalia pointi hizo, sio pointi za kila siku watu farka tu farka tu, farka zisizokwisha duniani, farka zote zinaendelea. Angalia maneno haya, Abubakari anasema nahanul umarau, sisi sote ni viongozi tulioko humu msikitini. Wa antumul uzarau, umeelewa? Na nyinyi wapo mawaziri humu kwenye tulioko msikitini wamo mawaziri ambao wanaweza kuongoza. Wala yadinu al-arabu illa liquraish, na hakuna anaweza kujigamba kwa Mwarabu isipokuwa kwa ajili ya Quraish. Yani Mwarabu anatakiwa ajigambe kwamba sote sisi ni Makuraishi, kwa sababu Mtume alikuwa Quraishi na Abubakari naye ni nani? Ni Quraishi. Imeeleweka uzuri hiyo? Kwa maana anaondoa zile farka zisiwepo tena, watu wabaki katika kitu kimoja. Lakini vile vile waqad raditu lakum ahadan hadhaini rajulaini, na mimi nimeridhia kwenu mmoja katika hao watu wawili, yani akikusudia Umaru ibn al-Khattabi wa Aba Ubaida, akiwakusudia hawa watu wawili. Umar ibn al-Khattabi mimi naradhi naye, namkubali, namuelewa vizuri, uongozi wake sina mashaka nao. Lakini vile vile Abu Ubaida na yeye vile vile namkubali na muunga mkono, kwa sababu Abu Ubaida ni mtu wa Madina. Kwa hiyo amewateua watu wawili, anasema hawa nawaunga mkono mimi na wakubali, ili wale wasije wakaanza kuona mbona kiongozi wetu tena huyu anakuwa na mafarka. Wale viongozi akawateua, akasema hao ndo viongozi wao na wakubali hao, hao watakuwa na mimi hao. Fanahadha Umaru wa hasama nizau, umeona, akamsifu sana Umar pamoja na yule Abu Ubaida na ile nizaa, kuto kuelewana kukao kumeondoka. Swaliwe Mtume Muhammadin akaondoa kuto kuelewana, watu wakarudi katika hali moja. Wa madda yadahu li Abi Bakrin, muona wale watu wawili akamtaua nani? Tumesema Umar, na hapa yuko nani? Abu Ubaida, si ndio? Abu Bakari sasa baada ya kumaliza yale mazungumzo akaweka mkono, kwa maana kwamba huyu Umar aweze kushika mkono wa nani? Wa Abu Bakar ambaye ndio khalifa wetu sasa, na huyu Abu Ubaida naye ajashike mkono wa nani? Wa Abu Bakari. Hapa ndo wanaita, ndo wanaenda kuweka ile vote, ile baya, sawa. Umar akainuka akashika mkono, Abu Ubaida akainuka akashika mkono, watu wote sasa wakainuka kuja kumbusu mkono wake wa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu ambaye anakuwa ni khalifa wetu wa kwanza. Tumeelewana mabwana eh? Fabayahu, wakamunga mkono, wakamvoti ambaye ni Umar na Ubaida, lakini watabaahu alhadiruna, na wale wengine wote walioko pembeni kule na wenyewe wakainuka kwa pamoja wakaja kumuunga mkono pale Abubakar na uteuzi wake aliopewa. Imeeleweka uzuri eh? Wadakhala almasjida, sasa baada ya uungaji mkono ule umekwisha, Abubakari akainuka akaingia msikitini. Wabayahu nnasu, akaenda akaungwa mkono na watu walioko msikitini, kwa sababu huko walikuwa kwenye kile kichumba cha siri, kile kichumba cha siri kule. Walivyomaliza shughuli hiyo, wanatoka nje sasa, wanakuja msikitini. Abubakari anasimama, watu wale wanakubaliana kwamba Abubakari ndio kiongozi, na wote wakamuunga mkono. Sallu ala nabi. Wa khataba fihim khutbatan, Abubakari sasa akasimama kama khalifa sasa, kama kiongozi sasa, akasimama kwa ajili ya kutoa khutba. Hathahum fiha, khutba ambayo iliwahimiza sana katika kuleta umoja. Ala tamassuki biddin, khutba ambayo ilizungumza sana juu ya kushikamana na hii dini. Sio Mtume Muhammad amekufa basi na dini imefanyaje? Imekufa. Moja katika maneno yake ile juzi anasema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuwa Muhammad ni mtume illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, imepita mitume mingi hapa duniani na wote wametangulia mbele haki. Hivi basi Muhammad akifa ama akauawa, nyinyi mtarudi kwenye dini zenu. Maneno haya aliyazungumza Abubakar siku ile ya kwanza alivyorudi kule shamba na kuja kumkuta Mtume Muhammad amekufa. Anasimama tena leo na hutuba ambayo inasema juu ya kushikamana na dini. Warasama siyasata, Abubakari akaweka siasa maalumu sasa ya kuendeleza dini mbele. Siasa, kuna watu wanasema siasa ni mchezo mchafu, siasa imo kwenye dini. Unaona Abubakari hapa anahitaji siasa, anawaambia watu sasa tutumie siasa katika kupeleka dini mbele, allati ambayo itazama an yasusahum biha, walioshikamana katika kuiendea hiyo siasa ili waweze kufikisha dini mbele kupitia siasa. Maneno yake Mtume Abubakari, minha qauluhu, miongoni mwa maneno aliyosema katika mimbari hii hapa akiwa anahutubia ile siku yake ya kwanza. Msikilize vizuri hutuba hii, na ndio itakuwa nafikiri ndio mwisho wa darasa letu. Ayuha nasu, maneno yake yanaanza hivyo. Ayuha nas, enyi watu mlioko humu ndani, alaikum qad ulitu alaikum, hakika mimi nimeteuliwa kwenu nyinyi, yani nimekuwa kiongozi kwa ajili yenu, lakini walastu bikhairikum, mimi sio bora sana kuliko nyinyi. Maneno ya kiongozi hayo, sio kiongozi wewe unavimba tu kila saa mabega juu. Msikilize vizuri, vizuri sana Saidina Abubakari hapa. Qad ulitu alaikum, mimi nimetawalishwa, nimekuwa kiongozi kwenu, sawa. Walastu bikhairikum, lakini mimi sina kheri sana kwenu, yani mimi sio mzuri sana, mimi sio mbora sana, msije mkaniona mimi hapa tena ni mbora kuliko nyinyi wote. Hapana. Imeeleka eh? Fa in ahsantu fa'inuni, nikipatia katika majambo yangu wakati nayaendea, nikipatia, yani nikifanya vizuri nisaidieni, nikiweza kufanya vizuri nisaidieni, twende pamoja. Wa in saddaftu faqawwimuni, na nikiwa nimeswadifu, yani nimepatia ama nimefanya vizuri, faqawwimuni, Sawa? Nikipatia au nikikosea nirudisheni kwenye mstari. Kisha akasema maneno yafuatayo, anasema as-sidqu amana, ukweli ni amana, ukweli ni amana. Hapa mimi mmenipa kazi ya kuwa niwe mkweli, na yeye huko nyuma anajulikana kama nani? As-Sadiqu, Abu Bakar Siddiq. Umeelewa uzuri hapo? Anakuja kulizurudia neno hili kwenye hutuba yake ya kwanza. Walkadhibu khiyana, uongo ni udanganyifu, ni khiana kubwa kusema uongo. Wadhaifu fikum qawiyun indi, Allahu akbar, aliyemnyonge kwenu nyinyi kwangu mimi huyu ana nguvu kubwa. Wadhaifu fikum qawiyun indi, yule mnyonge wenu kwangu mimi ana nguvu. Kiongozi huyo mwenye mamlaka kamili. Sasa imeeleweka uzuri hapo? Anasema yule mnyonge kwenu kwangu mimi ana nguvu, kwangu mimi ana nguvu, mnyonge. Kiongozi anaweza wa kidunia sasa hivi anaweza kafanya maneno hayo. Wanyonge si ndio wanadidimiza ili aweze kwenda mbele. Huyu kiongozi wa mamlaka anaitawala sasa, maana yake anatawala Madina, anatawala Maka, anatawala Iraki, anatawala Sudani. Tumetaja nchi zile zilizofunguliwa, au sio? Anatawala Palestine, anatawala Yaman, anatawala wapi? Yeye ndio kiongozi. Anasema wadhaifu fikum indi qawiyun, yule dhaifu kwenu nyinyi kwangu mimi ana nguvu. Hata akhadha lahu haqa, mpaka nimrudishie haki yake huyu. Kama kuna mtu kachukua haki yake huyu dhaifu huyu, huyu mnyonge huyu, basi mimi niko tayari mpaka arudishiwe haki yake huyu. Anaenda kupambana na watu madhaifu waweze kurudishiwa haki zao. Walqawiyu dhaifu indi, na yule mwenye nguvu kwangu mimi huyo ni dhaifu tu. Yani yeye kafanya vice versa. Yule mwenye nguvu yule kwangu mimi huyu dhaifu tu, hana kitu chochote. Hata akhudha minhu alhaqu, mpaka na yeye nimsimamishie haki yake. Yule mwenye nguvu kwangu mimi ni mnyonge, sawa, lakini akiwa akihitaji haki kutoka kwangu, haki yake atapata. Sisi tunamuelewa Sheikh Abubakari anavyozungumza. Dhaifu sawa, kwake ni qawi, na qawi kwake ni nani? Ni dhaifu. Maana kwangu mimi hakuna mkubwa, wote mko. Imeeleweka uzuri hapo? Ndio maana yake. Kisha akasema insha Allah atapata haki yake huyu mwenye nguvu, Mungu akitaka. Anasema la yada ahadun minkumul jihada, asiache mmoja wenu jihadi, kupigana jihadi kwa ajili ya dini. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, kharajna min aljihadi alakbar asghar, sawa, tumetoka katika vita ndogo na tunaielekea vita kubwa. Baada ya kuwa miji yote imeshakuwa ni ya Kiislamu, kila kitu kimekuwa cha Kiislamu, sasa wanakwenda vizuri. Lakini akawaambia maswahaba, tumetoka katika vita ndogo tunakwenda kwenye vita kubwa. Maswahaba wakashangaa, tumetoka vita kubwa ndogo ya mapanga ya Rasulullah, hii vita ya mapanga hii chwa chwa, leo imekuwa ni ndogo hii. Akaambia hii ndogo, tunakwenda vita kubwa. Vita kubwa ni ipi ya Rasulullah? Wakamuuliza maswahaba, vipi vita kubwa? Akasema vita kubwa ni nafsi yako. Kupambana na nafsi yako ndio vita kubwa kuliko ile ya mapanga. Uongo kweli? Hapa saa hizi nafsi inaanza kukwambia, mvua imenyesha lakini sina kitu, na saumu hii inakuwaje, Nafsi unaanza kupambana nayo hapo. Nafsi inakuvuta utoke nje, lakini wakati huo inakwambia lakini mbona nje kuna mvua? Nafsi inaanza kuvutana na wewe. Mungu atunusuru na hali hiyo. Fa innahu la yada'u qaumun illa darabahum Allahu bidhull. Anasema siku ambayo watu wataacha jihadi isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapiga na udhalili. Siku watu wataacha jihadi kupeleka dini mbele, siku watu watakapoacha, Mungu atawasaltisha na udhalili. Kwa hiyo watakuwa ni watu wadhalili. Mala asafi shadidi, ndio dunia tuliyokuwa nayo. Uongo kweli? Ndio dunia tuliyokuwa nayo. Tumekuwa madhalili, hatujao madhalili. Maneno yamesemwa karne ya 7 haya, sio leo. Saidina Abubakari anasema maneno hayo karne ya 7. Leo watu wamekuwa wadhalili. Hewa Allah kwa kila jambo, hewa Allah, hewa Allah kwa kila jambo. Mungu atunusuru na hali hiyo, kwa sababu panapoondoka haki, panapoondoka ukweli, haya majambo ndio yanapozaliwa. Atiuni, Abubakari anasema niungeni mkono, ma ataitu Allah wa rasula, katika yale ambayo sote tunamtii Mwenyezi Mungu na mtume. Yani katika kumtii Allah na mimi na nyinyi, basi tuendelee kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa idha asaitu Allah fala ta'ata li alaikum. Abubakari anasema basi pindi mimi nitakapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikitokea kwamba nimefanya maasi, fala ta'ata li alaikum, msiendelee kunitwii. Allahu akbar. Wale wangejiweka kifua, si ndio tuliompokea hapa Madina, kule nyinyi mlimfukuza Maka, kwa hiyo sisi ndio tunaweza kumsimamia mtume vizuri kuliko nyinyi. Lakini alipenya katika hali hiyo, akaondoka katika hali hiyo, akauweka Uislamu katika mikono iliyo salama. Inshallah tutaishia hapo saa 8 kamili ile, tutaishia hapo na darasa yetu. Kama kuna mtu mwenye swali katika haya ambayo tunayazungumza itakuwa vizuri zaidi. Wallahu a'lam. Naam. Basi inshallah tutasimamia hapo, tutaendelea kesho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Abubakari anaenda kuanza rasmi kazi, anaingia ofisini. Nini anakifanya baada ya kuingia ofisini? Kwa sababu tayari Abubakari baada ya kuteuliwa ndio wakaanza kwenda kufanya utaratibu wa mazishi na wakamzika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kisha baada ya hapo Abubakari anaanza kazi yake rasmi. Nini alianza nacho tutakiona kesho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana abi'alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fila karama warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأخرنا بالرضا منك العيون وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى صحب المصابيح الغرر عليما سري وأغفى مستجيب دعوات ربي فهمنا علوما برسول الله وحلل عنا المشكلات والحمد لله رب العالمين. Inshallah tupumzike, watu wasome Qurani.